Janga la kimazingira na kiafya linalochangiwa na jaa la taka la Mwakirunge. Wakazi hao wanasema utupaji taka usiodhibitiwa kwa miaka mingi umeweka maelfu ya familia katika mazingira hatari, huku wakikabiliwa na uchafuzi wa hewa, harufu mbaya, moshi wa taka zinazochomwa na kuongezeka kwa magonjwa. Wanasema mvua kubwa zimeharibu barabara na kufanya maeneo mengi kutofikika, huku baadhi ya watoto wakilazimika kutafuta riziki katika dampo hilo badala ya kuhudhuria masomo. Mashirika ya kijamii pia yameunga mkono wito wa wakazi hao.
Kuwekwa takataka. Ndege mara nyingine wanachoma hizi takataka, ule moshi unaingia majumbani mwetu, ule moshi unatembea hadi kwenye kwa vyumba vya watu na inaharibu kwa watoto, na ule moshi pia unaathiri ndege ambazo hii ni njia ya ndege kwenda airport. Na hawa ndege wa kurabu nao, hawa ndege weusi wa kurabu wanaporuka juu wanatatiza mpaka masala ya ndege. Kwa hivyo hawa wanyama kwa njia moja ama nyingine wanafuata chakula, lakini kile chakula wanachokifuata hapa katika ile njia ya kuweza kumali hapa mahali ile kuchoma inaathiri kabisa kila kitu sehemu ya huku. Kwa hivyo tunahitaji sana tupate huduma ambayo inaweza kutusaidia sisi hapa panaishi binadamu.
Tumeendelea na hili jaa tukiwa tunadhurika, security hakuna, harufu mbaya ndio hiyo ilikuwa imeenea hapa mtaani. Sasa magonjwa yakaanza kulipuka, hasa upande wa kama kuna mvua hivi, kuharisha, inzi ni wengi, inzi ni wengi.
Si shida imeanza leo wala jana, ni shida imekuweko kwa miaka, but every year inaongeza, it becomes worse every year. Maji yamejaa barabara nzima, na si maji masafi, ni sewage haswa. Once ama mara mbili tatu tumeripoti. In fact.
Mgogoro mpya ume